Wetu Azam TV wanapeleka moja kwa moja kwa Watanzania walio majumbani. Karibu brother.
Asante sana ndugu Haji. Vice, thank you very much for the opportunity. Mohamed, thank you very much for making time. Waandishi wa habari, karibuni. Today we have a very, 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 very important update to give back to our members and fans and those that are supporting us as a Young African Sports Club. As Haji has opened his address, this issue of transformation and transforming Young Africans as openly as we are doing has been a process that has been going for some time now. That's what I do every time I open my remarks on the issue. Today we are here to give a brief background of what is it that we achieved in the last 6 months. What is it that we've done? Because we made a promise to our fans and members that we are going to transformation, and part of the transformation was a digital transformation. As you remember that the main focus of our initial transformation agenda was focused on three pillars. One pillar was to ensure that we look at ways how do we transform the ownership of the club. How do we ensure that the structural outlook of the club is also transformed? Also, main pillar was the fans engagement. So today we are focusing on the fans engagement because the fans engagement is something that was part of the transformation itself. So we went on and called you to another meeting where we informed you that we are entering into a contract with Kilinet and NCARD. We told you that the contract is about ensuring that we build a database, we're able to know who are our fans, and we're able to give our fans their cards. So really in the past 6 months has been a very interesting period. And today we are seated here to come and report back in terms of how well we did with this transformation. And just to remind you that if it was not for the passing of the constitution and the changes in the AGM that we held last year, we would not be here. So we are proud today that today we can sit here and give feedback on how well we did with our members. If I may say that without taking away from Kilinet, we want Kilinet to give you numbers in terms of how many members we managed to sajili, how well have we done that, how big is our database. You know, as I said, that we have our own programs in place. As an example, you know, every time if you have become, you must be a member of Young Africans, you must pay a subscription. There's a monthly subscription that you pay to become a member of this club. If I can give you an example, in the last 3 years, Young Africans in 2019, we collected about 9 million, plus about 9 million Tanzanian shillings in the 2019 season through the member subscription. In 2020, we've collected about 6.5 million Tanzanian shillings with the subscriptions of members. Last year, we had an AGM. Obviously, there was an interest from the members, and last year, which was at 2021, we collected about 21 million Tanzanian shillings in terms of the member subscriptions. So I'm sitting here as a CEO of this club, next to my vice chairman, very proud of what we've achieved so far. You know, if you compare these numbers that I've given you with the current numbers that Mohamed is going to give us, you're going to be very, very, very proud. So without wasting time, it is important to note that the process we are here now started some time. And it was important for me to note for you that in 2019, how much we've collected. In 2020, how much we've collected. And in 2021, how much we've collected. The club is transforming each and every day. The club is showing that is something that he wants to be one of the biggest in Africa as a whole. So, you know, in our meeting earlier with the vice chairman, we said that people will not believe when we tell you that we've collected just over a billion in this current season. Only 6 months. Only 6 months from January up until now, Young African Sports Club, through the assistance of Kilinet and our partners NCARD, Through our digital transformation program, we have managed to collect over a billion Tanzanian shillings. So I wanted you to compare with 2019, which was 9, 2020 was 6, in 2021 it was 21 million. So, Kilinet, I'm here to say that thank you very much so far. Things are going very well. We still have a long way to go in terms of ensuring that we enhance our programs and ensure that we get more members coming into the fray. So I just want to say that it has been a good progress in the past 6 months. However, I would want our colleagues from Kilinet to take us through this database and give us proper details in terms of how well we did in the last 6 months. With those few words, Haji, let me not waste your meeting and say let me allow Mohammed to take us through the numbers. All I can say, I'm very proud of sitting here that tuna jambo letu, tuna mifumo yetu, tuna mipango yetu imeonekana. Huyu jamaa anakuja atatuonyesha tumefika wapi. Asante Haji.
Asante sana. Thanks a lot. Thanks, thanks, thanks.
Welcome.
Asante sana Brother Senzo, Vice Chairman, Haji, waandishi wa habari, asanteni kwa kufika hapa leo. Kwa upande wangu mimi ningependa kutoa statistics za mafanikio, lakini vile vile hadithi ambayo tunayo kwa hii muda wa miezi 6. Na nadhani wengi wanaweza kuona, lakini kabla sijagusia success story, ningependa kusema phrase moja ambayo ni muhimu sana. Alisema Steve Jobs. Alisema kwamba it's not faith in technology, it's faith in people. Ina maana hapa tulipofikia, nadhani tumepata support kubwa kutoka meza kuu, lakini vile vile tumepata support kubwa kwa wanachama na wapenzi ambao wameendelea kujisajili kwa wingi, lakini viongozi wengi ambao wameappreciate mfumo ambao tumeuweka kwa ajili ya fan na member engagement. Labda kwa haraka ningependa kusema katika hadithi za mafanikio, ya kwanza kabisa ni kwamba tumeweza kutengeneza Yanga Management Information System. Ni mfumo ambao uko robust, mfumo ambao uko secured, na ni mfumo ambao ndo unabeba kazi data kubwa ambayo ni database. Na hapo tunaenda katika ile creation ama emergence ya database management system. Hivi sasa Young Africans ina database management system ambayo ina record halisia za wanachama wote ambao wamejisajili katika matawi tofauti ndani ya nchi. Jambo la tatu ni kwamba tumeweza kutengeneza business intelligence dashboards. Tukumbuke database inapotengenezwa kuna data ambazo ziko mule ndani ambazo sasa tunahitaji kufahamu ni nini ambacho tumekikusanya ndani ya miezi 6. Wanachama wako wangapi, wanawake wako wangapi, vijana wako wangapi, wanaume wako wangapi. Hii ipo katika kutengeneza business intelligence dashboards. Lakini vile vile tumeona kwamba tumeimprove registration process. Leo hii mtu akitaka kujisajili kama mwanachama wa Young Africans Sports Club anajua ni wapi pa kuanzia. Tayari mikakati ishawekwa na mfumo uko tayari kupokea taarifa za wanachama. Jambo la tano, tracking and recording payments from members from multiple sources. Yani tuna uwezo wa kujua malipo yaliyofanywa na wanachama tofauti kupitia mitandao tofauti, na mfumo wetu una uwezo wa kuweka hii record. Wanachama wengi vile vile wamekuwa wanafanya malipo kwa ziada, na hizi taarifa zote zinakuwa zipo ndani ya mfumo wetu. Lakini la mwisho kabisa ni kwamba tumeweza kuunganisha mifumo yetu na mfumo wa Ncard ambao ndo wamedhaminiwa katika kutengeneza kadi za wanachama. Hivyo basi taarifa ambazo tunazitoa katika matawi tofauti tuna uwezo kupata kwenye mfumo wetu na kuzituma Ncard kwa ajili ya kuchapishwa kwa kadi. Kwa upande wa current status mpaka leo hii, kwa upande wa malipo wanachama 34,650 wameshafanya malipo, ambayo hii ni sawa sawa na collections za bilioni 1.07. Ina maana collections ambazo sisi tumezikusanya mpaka sasa hivi kama CEO alivyosema ni bilioni 1. Ukilinganisha na miaka iliyopita, hii imekuwa surpassed by miles.
Kitu kingine ambacho tuna uwezo wa kupata kwenye mfumo wetu ni takwimu za wanachama ambazo kama hapo mnaona kuna group tofauti kuanzia miaka 18, 25, miaka 26 mpaka 30, 31 mpaka 35 na wanachama ambao wana umri kuanzia miaka 35 na kwenda mbele. Vile vile tuna uwezo wa kuangalia gender kwa mpaka sasa hivi wanachama wetu kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake, takwimu zake na idadi zake kama zilizokuwepo katika mfumo. Isitoshe, business intelligence inaenda na kujua idadi ya wanachama katika kila kanda, kama hapo mnavyoona katika presentation kwamba kanda inayoongoza mpaka sasa hivi ni kanda ya Pwani ambayo ina wanachama 15,804 ikifuatiwa na kanda ya Ziwa, kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kanda ya Kati na kanda ya Kaskazini. Kwa upande wa mikoa vile vile mfumo una uwezo wa kutupa data sahihi za kujua mkoa gani ambao unaongoza kuwa na wanachama na vile vile jitihada ambazo mikoa tofauti iliyofanya katika kipindi hichi cha miezi 6. Hapo kama tunavyoona, Dar es Salaam inaongoza kwa wanachama 12,124 ikifuatiwa na Mwanza 1982, Mbeya 1655, Dodoma 1521, Morogoro 1410 na Pwani 1341. Mikoa iko mingi, lakini hapa mikoa ambayo tumeileta ni ile ambayo imefikisha wanachama kuanzia 1000 na kuendelea. Vile vile katika hadithi za mafanikio ni kwamba sasa hivi katika mfumo wetu huu wa kidijitali tuna uwezo wa kusajili matawi kidijitali. Mpaka sasa matawi yaliyosajiliwa ni 638, na katika haya matawi 638 mnaweza mkaona yale ambayo yako hai au active ni 129. Haya maana yake ni kwamba yamefikisha wanachama 100, kwamba kila tawi limefikisha wanachama 100. Hivyo basi intelligence ya mfumo ina uwezo wa kupambanua na kujua kwamba wanachama wakishafika 100 tawi linakuwa ni hai, na ambao hawajafika 100 tunapata kuwapa hamasa ili waweze kufikisha hiyo status. Lakini kwa upande wa kadi, mpaka sasa hivi idadi ya kadi 15,780 zishatolewa, ambao tukiangalia ni kama asilimia 75 ya wanachama wote waliosajiliwa. Na hivi karibuni tunategemea kupata awamu ya tatu ya kadi ambazo zitatoka kutoka N-Card. Na kwa kumalizia, ningependa kuwakumbusha kwamba phase tulokuwepo ama phase ambayo tumepita ndani ya miezi 6 hii ni phase 1. Sasa hivi tunaenda katika phase 2 ambayo katika awamu ya pili tutaleta fan registration, member registration kwa kupitia njia tatu tofauti. Njia ya kwanza itakuwa kwa kupitia website ama portal. Njia ya pili tutatumia USSD na njia ya tatu.
Na namna ambavyo ulikamilika, hamkusikia mahali kokote mtu kenda mahakamani wala kenda kupinga mahali. Mfumo ulipelekwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama, wanachama wakashirikishwa, watu wakenda kwenye matawi wakajadili, wakaleta mapendekezo yao, kamati ya mabadiliko ile ikafanya amendment, ikapelekwa kwenye mkutano mkuu ukapitishwa. Baadaye msajili na TFF wakabariki. Siku chache zijazo tutakwenda kwenye uchaguzi, lakini hapo kabla tukaanza kusajili mfumo huu wa wanachama kidijitali. Mabibi na mabwana, haipo na haijatokea klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati kuweza kucollect 1 billion from members. Haipo, haijawahi kutokea katika Afrika Mashariki na Kati, tena kwa miezi 6 tu. Jamani, miezi mingapi? 6. Ni mfumo sahihi ambao umewawezesha wanachama wa klabu hii Kutoka kwa mwaka kucollect milioni 9 au 6 au 21 wakati wa uchaguzi, within 6 months wanaenda kucollect 1 billion plus. Tunapozungumza club kubwa, hatuzungumzi club kubwa kwa sababu tu kuna kelele nyingi au kuna, hapana. Juzi kwenye press kuna mmoja alisema it's all about pake. Yanga ina pake yake 1 billion. Mind you, hii mwelewe, hawa ni wanachama ndugu zangu, msije mkachanganya. Mwanachama kuna process, unajaza fomu, unajadiliwa kwenye tawi, kuna process. Fikiri hawa sio fans ambao process yake ameisema kaka yetu hapa Mohamed ni rahisi. Hawa wanachama, je, huu ni mwanachama? Tawi linasema yes, huu ni mwana Yanga, anastahili kuwa mwanachama. Hawa wamefika 34,000 na ushehe, na hapa kuna wengine ambao hawajakamilisha hiyo michakato. Mohamed ananiambia almost kuna kama namba watu 5,000 6,000, kama watu 40,000 hivi katika kipindi cha miezi 6 watu wamecollect 1 billion, mabibi na mabwana. Juzi nilipokuwa nazungumza kuhusu kwamba mradi wetu sisi wa kujenga uwanja hautokani na kinachofanyika au kilichofanyika siku ile, nilikuwa namaanisha kitu. Sikuwa tu nimetoka hewani nimesema, au Senzo ametoka hewani amesema. Tushafanya hesabu zetu vizuri. Mradi ule ni mzuri ambao unaendelea hivi sasa sana, na sisi tutaendelea kusupport, lakini sisi tuna project zetu ambazo kwa kipindi cha miezi 6 zimetuletea, kwa mfano wa wanachama umetuletea 1 billion. Mind you brother, tukipata wanachama, manake wanachama wametuletea 1 billion. Tukipata wanachama 100,000, na ndo target, lazima tuende na target. December au January tuwaite tena hawa tuwaambie sasa tumefika 100,000. Tukifika 100,000 maana yake ni bilioni 3, mabibi na mabwana, over bilioni 3. Na leo tuna introduce fan engagement. Hatu launch, tutawaambia siku gani tunakwenda ku launch. Leo tunawatambulishia kwenu mradi huu. Huu ndio utakuwa baba lao, ndio mradi mkubwa zaidi wa kispoti kuwahi kufanyika Tanzania. Tunakwenda kuuzindua hivi karibuni. Yes, Yanga wanaweza, wakitaka lao wanaweza. Mradi wa mshabiki anaweza akajisajili kwa njia, mpaka ukiwa na simu kama yangu ya kitochi unaweza kujisajili. Ukiwa na laptop, kompyuta unajisajili. Ukiwa na smartphone unajisajili kupitia application.